Shalom, shalom. Yesu Kristo ni tumaini la uzima wa milele. Ni siku nyingine tena tunaendelea kuweka msingi wa neno kuu linalotuongoza mwaka huu katika programu zetu za maombi, lakini katika mipango yetu ya mwaka. Na neno hili ni kutoka kitabu cha Warumi mlango wa 8 mstari wa 37, ambapo Paulo anasema ya kwamba lakini katika mambo hayo yote tunashinda na zaidi ya kushinda kwa yeye aliyetupenda. Maneno haya ni maneno ambayo Paulo aliyasema baada ya kukutana na vita ya mvutano kati ya mwili na roho, kukutana na hali ya hofu iliyompelekea kuishi kama mtumwa, kukutana na changamoto za mateso ambayo walipata kanisa kwa sababu ya imani yao, kukutana na changamoto za ugumu ama uzito, kushindwa kuomba kutokana na mapito ambayo walikuwa wanakutana nayo, lakini changamoto ambazo walizipata za asili, roho za asili kuinuka kinyume chao, mifumo ya kimaisha, sheria, mila na desturi na tamaduni za Warumi. Lakini pia Paulo alisema maneno haya kutokana na uonevu ambao waliupata kwa kushtakiwa mara kwa mara, mashtaka na mara nyingine kutolewa hukumu ambazo hazikuwa za haki kwao. Na Paulo akasema tunashinda zaidi ya kushinda kwa sababu ya dhiki na adha mbalimbali alizozipata. Baada ya kukutana na hizo changamoto, Paulo aliamua kukiri akasema hakuna kitakachonitenga na upendo wa Kristo. Kwa lugha nyingine, hakuna kurudi nyuma. Kwa lugha nyingine, hakuna kukata tamaa. Kwa lugha nyingine, hakuna kukubali. Na hili neno ndilo tunataka watu watembee nalo mwaka 2024. Haijalishi umekwama mara ngapi, ninashinda zaidi ya kushinda. Haijalishi unasemwa kwa kiwango gani, ninashinda zaidi ya kushinda. Haijalishi unatukanwa, unapitia mapito, vita, mkwamo, magonjwa, tunataka hili neno likae kwenye kinywa chako ya kwamba magumu yasikufanye ukaanza kushindwa kabla adui yako hajakushinda. Kwa hiyo tunataka tutembee kwa sura hiyo kwamba tunashinda na zaidi ya kushinda. Sasa leo ningependa tuzungumze kuwekana sawa kwamba tunawezaje kuona ushindi, tunawezaje kupata ushindi katika mambo yote ambayo tunapitia, tumeshapitia na ambayo yatakuja pia tutakutana nayo 2024. Jambo la kwanza ni kujua walao kwa sehemu ni mambo gani yanayokukabili. Mara nyingi nikiongea na waombaji ambao tunasali nao, huwa napenda kuambia usikubali kufumaniwa na tatizo. Usikubali kufumaniwa na tatizo. Amos mlango wa 3 mstari wa 7 maandiko anasema Bwana hatafanya jambo lolote bila kuwafunulia masihi wake, watumishi wake na manabii wake siri zake. Kwamba tukitaka Mungu anaweza kutufunulia kesho yetu imekaaje. Tukitaka tunaweza kujua vita tutakayokutana nayo kabla ile vita haijaanza. Kwa hiyo ni swala la mtu kutaka kwamba je, utakaa usubiri tatizo lije alafu uanze kulitafutia ufumbuzi, au utapeleleza uone ni shida gani unaweza kukutana nayo mwezi wa kwanza, ni changamoto gani unaweza kukutana nayo miezi mitatu ya kwanza ya mwaka, mwezi wa 4 mpaka wa 6, mwezi wa 7 mpaka wa 9. Pangilia hivyo, uchore huu mwaka kwenye akili zako kulingana na mipango yako ulionayo, alafu jaribu sasa kuanza kutafuta suluhu kabla matatizo hayajaanza. Maana yake uwe kama mtu aliyejiwekea akiba kabla njaa haijaanza. Kwa jambo la kwanza la kutusaidia tuweze kushinda zaidi ya kushinda ni kuresearch, kutafakari, kuwaza mwaka na vipindi vyake vyote, kuwaza jua linawaka muda gani, kuwaza biashara inapanda kiasi gani, wakati gani, ni wakati gani inashuka, ni wakati gani panauzika, ni wakati gani hapauziki. Muhimu ukijua hilo, mwisho wa siku inakuwa rahisi wewe kujiandaa na kujikoki na kujua nitumie nini wapi kwa wakati gani. Jambo la pili ambalo linaweza kutusaidia sisi kuwa washindi sawa sawa na hili neno ambalo linasema kwamba tunashinda na zaidi ya kushinda ni kutafuta nguvu za Mungu.
Kwamba huwezi kushinda zaidi ya nguvu zako. Huwezi kushinda zaidi ya nguvu ulizonazo. Biblia inasema katika Mambo ya Nyakati wa Kwanza mlango wa 16 mstari wa 11, mtakeni Bwana na nguvu zake, utafuteni uso wake siku zote. Mtakeni Bwana na nguvu zake, utafuteni uso wake siku zote. Sasa lazima utafute nguvu kulingana na mambo yaliyoko mbele. Utafute nguvu kwa njia ya maombi, kwa njia ya neno, kwa njia ya elimu. Ongeze viwango vyako vitakavyoweza kukupa nguvu ya kuenda kukabili nyakati zilizoko mbele. Na jambo la tatu ambalo linaweza kutusaidia sisi kuenda kuwa washindi katika mwaka huu wa 2024 ni kuongeza uwezo wako. Ongeza maarifa yako, ongeza elimu na ufahamu zaidi juu ya ulichopanga kufanya. Kama ni biashara, fanya utafiti hiyo biashara huwa inazungukaje. Nenda kwa baadhi ya watu ambao wameshafanya hiyo biashara. Soma kuhusu hiyo biashara. Chunguza kuhusu hiyo biashara. Ongeza ufahamu wako, ongeza uwezo wako kwa njia ya vitabu, kwa njia ya tafiti na kwa njia ya hata kujitolea. Kama unataka kufungua biashara ya hardware, unaweza ukaamua hata kujaribu kuuza ya mtu kwa miezi tu, kwa muda kadhaa, ili upate uzoefu. Biblia inasema katika Mithali mlango wa 24 mstari wa 5, mtu mwenye hekima ana nguvu, na mtu wa maarifa huongeza uwezo. Mtu mwenye hekima ana nguvu, mtu wa maarifa huongeza uwezo. Sasa hekima ni nini? Hekima ni uwezo wa kufanya maamuzi sahihi ambayo hayapelekei mtu kujuta ama kujilaumu baadaye. Sasa huwezi kufanya maamuzi sahihi zaidi ya unavyofahamu juu ya kile kitu unachokitolea maamuzi. Ufahamu unapatikana wapi? Ufahamu unapatikana katika elimu. Education is a transfer of knowledge from one person to another. Elimu ni kuhamisha ufahamu kutoka kwa mtu mmoja kwenda kwa mtu mwingine. Sasa hivi vitu ukivipata unakuwa na maarifa. Biblia inasema mtu mwenye hekima ana nguvu na mtu mwenye maarifa huongeza uwezo. Na neno la Mungu linasema watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Kwa tunahitaji kuwa na maarifa ya kutosha ili tusiangamizwe na yule mwovu Ibilisi. Usitumie nguvu kubwa sana kukabiliana na changamoto zako. Tumia akili zaidi, busara, hekima na uvumilivu. Hapo tutaweza kulifurahia hili neno. Katika mambo yote tunashinda zaidi ya kushinda. Jambo la nne ambalo linaweza kutusaidia sisi kuwa washindi ni hili: hakikisha una washauri wazuri. Wasikosekane wazee wa umri mkubwa, wababu, wabibi, watu wa makamu. Kama wewe ni kijana, ni kweli unaweza kupata kijana akakushauri. Lakini mimi kama mchungaji kwa muda wa miaka 10 ambao nimekuwa mchungaji, naelekea kufikisha mwaka wa 10 sasa, mwezi wa 9 nafikisha mwaka wa 10. Nilichojifunza ni kwamba vijana ni washauri wazuri sana, lakini wazee ni washauri wazuri zaidi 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 na zaidi. Kwa hiyo uwe na washauri mbalimbali, kwa sababu huwezi kutoboa kwa akili zako mwenyewe. Biblia inasemaje kwenye kitabu cha Mithali mlango wa 24 mstari wa 5 na wa 7? Biblia inasema mtu mwenye hekima ana nguvu na mtu wa maarifa huongeza uwezo. Mstari wa 6 maana anasema maana kwa mashauri ya akili utafanya vita. Kwa mashauri ya akili utafanya vita, na kwa wingi wa washauri huja wokovu. Wokovu unatoka wapi? Kwa kuwa na washauri wengi, kwa kuwa na washauri wa kutosha. Biblia inasema kwa wingi wa mashauri huja wokovu. Kwa je, unao washauri? Unaenda na akili zako mwenyewe, hata kama una degree, hata kama una PhD, hata kama ni professor, unahitaji kushauriwa, kwa sababu uprofesa unapatikana darasani, lakini experience ya maisha inapatikana mtaani, kwenye field. Sasa kuna watu ambao hawana elimu yako, lakini wamepitia mambo unayopitia kwa uzoefu wa miaka na miaka. So usiinue elimu yako kadharau watu. Usiinue fedha zako kadharau watu. Unahitaji mawazo ya watu wengine. Kwenye ndoa unahitaji mawazo ya watu wengine. Kwenye elimu unahitaji, kwenye kazi, kwenye biashara, chochote unachokifanya Unahitaji mawazo ya watu wengine. Na lazima uchanganye mawazo. Alafu jioni ukikaa unaanza kupima. Unapima, huyu ameniambia hivi, nifanyeje? Huyu ameniambia hivi, unapima. Alafu Roho Mtakatifu atakuwa na wewe saa hiyo, utaweza kufuata lile lililo sahihi. Biblia inasema kwenye Mithali mlango wa 11 mstari wa 14, pasipo mashauri taifa huanguka, bali kwa wingi wa washauri huja wokovu. Pasipo mashauri taifa huanguka. Yaani unapokuwa na viongozi ambao hawapendi kushauriwa, hawatafuti kushauriwa, wanaenda emotionally kwa akili zao na kwa mihemko yao na kwa tamaa zao, Biblia inasema hilo taifa litaanguka. Anasema lakini unapokuwa na viongozi ambao wanapenda mashauri, Biblia inasema wokovu utakuwepo. Jambo la tano ambalo linaweza kuwa kichocheo cha sisi kupata ushindi, kumaliza huu mwaka, kutembea na huu mwaka kwa ushindi, ni hili hapa: uwe imara na uwe mtu wa kukiri, kuona, kuwaza na kuamini katika ushindi tu siku zote. Sasa Biblia inasema Yesu alimwambia Petro, njoo nifuate, wakati anatembea juu ya maji. Petro akaanza kumfuata. Ghafla mawimbi yakaja. Petro akapoteza focus, akashtuliwa na mawimbi, afu akaanza kuzama. Sasa usipoteze mwelekeo wako kwa sababu ya kelele za watu. 2024. Usipoteze malengo yako kwa sababu ya kelele za watu. Ugonjwa umekuja, focus pale. Umepata hasara, focus pale. Umepitia misukosuko, umepoteza kibali kwa wakati, focus pale. Bado ili mradi una uhai, bado una nafasi ya kutimiza ndoto zako. Kwa kila siku angalia ndoto, kila siku tafakari ndoto, kila siku waza ndoto, kila siku kiri ushindi. Biblia inasema katika Warumi mlango wa 10 mstari wa 10, kwa moyo mtu huamini hata kuhesabiwa haki, na kwa kinywa mtu ukiri hata kupata wokovu. Kwa unaamini, kiri unachokiamini, kiri kila wakati, kiri najenga, kiri nafanya vile, kiri, kiri ushindi, kiri ushindi, hata kama kuna changamoto za namna gani. Kitabu cha Mithali kinasemaje? Moyo wa mtu utashibishwa matunda ya kinywa chake. Kinywa cha mtu kimebeba laana, kimebeba uzima, kimebeba mauti. Ndivyo maandiko yanavyosema. Kwa hiyo tumia kinywa chako kwa faida. Mungu akubariki. Ni Mchungaji Hope Livingstone. Yesu Kristo ni tumaini la uzima wa milele, na Mungu anakuwazia mambo mema. Yeremia 29 mstari wa 11. Nayajua mawazo nayowazia ninyi ni mawazo ya amani, si mawazo mabaya, kuwapa ninyi tumaini siku zenu za mwisho. Kwa usikate tamaa, lakini ongeza ufahamu wako, ongeza maarifa yako, mtafute Mungu kwa bidii, omba kwa bidii, hata kwa maneno machache. Mungu akubariki. Endelea kufuatilia channel zetu YouTube na Facebook, na hautabaki ulivyokuwa. Amen. Bwana Mungu akubariki na kukulinda. Mungu akuangazie nuru za uso wake akufadhili, na Mungu akuinulie uso wake na kukupa amani yake. Nakutakia baraka hizi katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.